Mpeleke kijana kama huyu ambaye ako na mawazo fresh, ambaye ako na nguvu. Na mimi nimekuja kuwaomba jameni bana, mtampigia kura. Na mwisho, mnajua vizuri sana William Ruto ametuumiza sana. Mimi nimeona marais, nilizaliwa wakati ya Moi, nikaona Kibaki, nimeona Uhuru na nimefanya kazi na William Ruto. Mimi ndio nilikuja hapa kutetea William Ruto achaguliwe kama mbunge. Yeye akachaguliwa kama rais jameni. Yeye akasema kwamba ataleta maendeleo hapa Magharibi. Tangu achaguliwe alituambia ataleta 1000 kilometers of tarmac road, barabara za tarmac. Mpaka leo hakuna kilomita hata moja ambaye ameleta hapa. Alisema atatuandikia watoto wetu kwa majeshi, kwa hospitali. Mpaka leo hajatuandikia watoto kazi. Lakini ile kitu ambaye ilinikasirisha sana ni kwamba ilifika mahali William Ruto akaanza kuua watoto wetu vijana. Ati watoto wakienda maandamano yeye anawaua. Ati watoto wakienda kuandika katika Facebook ama WhatsApp kwa mtandao, anawatafuta, anawanyonga, anawatupa kwa mtoni. Mimi nikasema sitafanya kazi na mtu ambaye anaangamiza vijana wenzangu. Na sisi tukasema Kenya nzima imesema kama William Ruto anatufanya hivi, na hii ni muhula yake ya kwanza, je, mkimpatia muhula ya pili sana tumaliza sisi wote jameni? Sasa sisi tumesema tunataka aende nini one term. Wangapi wanasema William Ruto aende one term? Na Wakenya wameweka hii kura ya Malava kama ratili. William Ruto amesema ati yeye bado ako na ushawishi Kenya hii, na anakuja hapa Malava ahakikishe kwamba hii kiti ya Malava ati chama cha UDA ndio imeshinda hii kiti. Nyinyi mtapatia William Ruto mbunge wa UDA? Mimi nawaomba tafadhali, tafadhali watu wangu wa Malava, msipigie chama cha UDA kura, kwa sababu mtakuwa mnapatia William Ruto nguvu na kiburi. 2027 atatumaliza sisi wote. Yeye ameanza hata kupeana pesa kununua wabunge ambao wamesimama ati wa step down. Mumesikia hata juzi, jana ilikuwa katika vyombo za habari, kijana yetu Seth Panyako wanataka kununua yeye. Nikaongea na Seth nikamwambia usijaribu kwenda kwa watu ambao wanakuua. Sisi tunataka tuwe pamoja. Tuwe pamoja. William Ruto aende wapi? Muko na uhakika kweli? Nyinyi ni watu wa one term. Kama nyinyi ni watu wa one term, huyu Edgar nimesikia akisema kitu nikacheka sana. Ati amesema ati wamama ati waende nyumbani na kanyama. Inafaa waende nyumbani na gunyama, si kanyama kabisa. Ndio? Hawa Edgar, wacha nikwambie. Edgar, wacha nikwambie. Hawa watu wa Tombo ni watu wazuri. Kama uko na kitu, peana yote ibaki hapa. Na mimi nimesema kwa sababu nyinyi mlinichagua na 80% hapa, ile yenye Edgar atapeana, mimi nitaongeza ipande juu kidogo. Si ndio? Mimi naonaga wale jamaa wengine hapa wanakuja hapa mkutano, wanawakalisha hapa kutoka asubuhi mpaka jioni, alafu wanaanza kuhesabu ati watu 20,000. Ai! Kidogo, simama hapo. Mimi nakaa mtu wa kuweka ati watu 20 watu. Iko wengine wanajikazakaza kidogo, wanakuja hapa wanasema ati sasa ati watu 10,000 1,000. Mimi nakaa mtu ya watu 10 kweli?